Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha, aliyetujalia afya njema, na leo tunakusanyika hapa kumshangilia Kristo aliyefufuka na vile vile kumtukuza kupitia Mtakatifu Rita ambaye leo tunaadhimisha sherehe yake. Tuweze kutafakari pamoja neno la Mungu kama tulivyosikia katika Dominika hii ya sita ya Pasaka. Injili hii inavyoanza kama tulivyosikia ni jibu kutoka swali la Yuda, sio yule Iskariote, ila yule kaka au ndugu yake Yakobo. Bwana, kwa nini unapenda kujidhihirisha kwetu na sio kwa ulimwengu? Ukisoma sura ya 14 aya 22 kabla ya hii ya 23 ambapo injili hii inaanza, ndipo Yesu anaanza kulijibu swali hili akitaka kuwaonyesha wanafunzi wake kwamba atajidhihirisha kwa ulimwengu kwa namna nyingine, lakini vile vile anatambua kabisa kwamba si kwa ajili ya maonyesho. Alikikataa kishawishi hiki toka mwanzo, si kwa ajili ya maonyesho, si kwa ajili ya kuonyesha kwamba ana uwezo fulani na vitu hivi na vitu kama tulivyosikia katika yale majaribu, lakini kwa namna nyingine. Na namna nyingine ni kutokana na jibu analolitoa katika injili ya leo. Tunaambiwa katika injili hii kwamba yeye atajidhihirisha kwa ulimwengu, atajulikana kwa ulimwengu katika uhusiano wa karibu ambao upo kati ya wanafunzi na yeye mwenyewe. Maana yake wanafunzi hawa waendelee kumpenda Yesu, na kwa sababu anaenda kwa Baba, kwa hiyo hataonekana tena katika mwili. Na kama hataonekana katika mwili, haina maana kwamba upendo utapungua, utakuwa pale pale. Waendelee kumpenda. Kutoonekana katika mwili kunawafanya waweze kumpenda kwa namna nyingine tena zaidi. Maana yake anaondoka zake, lakini yupo katika mioyo ya wafuasi wake. Na haya yanaonekana katika swali la katika jibu hili hapa anaposema, yule anayenipenda mimi, yule mwenye upendo wa kweli ni yule anayeshika neno langu, ni yule ambaye anashika amri yangu. Ukisoma katika injili hii ya Yohane sura ya 13 aya ya 34 mpaka 35, tunakumbuka alivyosema, amri mpya na wapeni, mpendane, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Sasa mitume hawa, wafuasi hawa, wanalishika hili? Kama wanalishika hili, kweli wanampenda Yesu. Na kwa sababu hiyo atakuwa karibu nao na atajidhihirisha kwa ulimwengu kutokana na upendo walio nao. Na ndio maana tunapokusanyika leo hii katika mlima Maria Rita, kwa mkusanyiko huu kama ndugu, kama wamoja ambao tunamtukuza Kristo mfufuka kupitia matendo makuu aliyoyafanya kupitia huyu Mtakatifu Rita, Yesu kati yetu anajidhihirisha kwa ulimwengu, anafahamishwa kupitia sisi, yani tuseme sisi tunafahamisha ulimwengu kupitia mkusanyiko wetu kwa upendo huu na imani kubwa iliyotuleta hapa mlimani. Katika dunia ya leo, dunia ya utandawazi, watu wengi wana kiu ya Mungu.
Wana kiu ya neno lake, wengi wamejeruhiwa, wengi wameachwa, wengi wanatukanwa, wengi wamewekwa pembeni, na kwa sababu hiyo wanahitaji msaada mkubwa kwa Yesu, na msaada huu utawafikia kupitia sisi hapa kama wafuasi wa Yesu. Watu wengi wanapenda sana sana kumjua Yesu na wanapenda kuwa karibu na Yesu, lakini kutimiza hayo, yule ambaye ananipenda atashika neno langu, atashika amri yangu. Mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Upendo, mpendane. Upendo huo si upendo wa kawaida tu, ni upendo wa sadaka. Niko tayari kufa kwa ajili ya mwenzangu, niko tayari kufa kwa ajili ya Kristo. Upendo ambao ni upendo agape, ndio upendo huo anaousema Yesu. Atakayeshika neno hili atakuwa karibu naye. Kwa tumeona wengi wangependa wawe karibu na Yesu, wangependa wamjue Yesu, lakini hiki kinakosekana. Na kama wana upendo mdogo, pengine upendo huu hawasaidii kufanya maamuzi mazuri katika maisha yao. Na pengine vile vile upendo huu si upendo ambao Yesu anausema, ndio maana wanashindwa kumuona, anashindwa kujidhihirisha kwao ili waweze kumfahamu, kwa sababu wamejaa ubinafsi, wamejaa chuki, wamejaa tamaa mbaya, wamejaa kiburi, na kwa sababu hiyo wanashindwa kumuona Yesu. Na tunaambiwa kabisa kwamba si swala la kusikiliza tu neno la Yesu, neno la Mungu. Ni swala la kuliweka katika matendo neno hili ninalolisikia, hili neno liweze kubadilisha maisha yangu mimi. Niwe mfuasi mwema, mwaminifu wa Yesu Kristo, kusikiliza neno la Mungu na kuliweka katika matendo, katika maisha, kuliishi. Unaposoma katika barua ya Yakobo sura ya kwanza aya 22 mpaka 24, anasema kwamba si swala la kusikiliza tu, kuliweka katika matendo. Na kama mtu anasikiliza tu neno la Mungu haweki katika matendo, ni sawasawa na mtu ambaye anakuwa mbele ya kioo anaona sura yake. Kama hajachana nywele anachana vizuri tena, kama hajaweka vizuri nguo zako, kola zake anaziweka vizuri, afu akishatoka anasahau sura yake, haijui tena. Ni sawasawa na hilo. Kwa hiyo kusikiliza neno la Mungu, kulishika neno la Yesu, si swala tu la kwamba nimesikia mpendane kama nilivyowapenda ninyi, ni kuliishi. Na tunaambiwa katika injili hii, kama kweli tutatimiza haya yote, Yesu anatoa ahadi nzuri. Utatu Mtakatifu utafanya makao kwetu. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu watakuja kwetu. Sisi tutakuwa hekalu la Utatu Mtakatifu. Na tunakumbuka Mtume Paulo katika waraka wake wa kwanza kwa Wakorinto sura ya kwanza aya 19 anasema, heshimuni miili yenu maana ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ni kutokana na hii anawakumbusha Wakristo wake, na bado anatukumbusha sisi, kama kweli tunampenda huyu Yesu, tunashika neno lake, tunaishi inavyotakiwa, Utatu Mtakatifu utakuja kwetu na sisi tutakuwa hekalu la Utatu Mtakatifu. Na hivi ndipo huyu Paulo anapowakumbusha Wakorinto, anatukumbusha sisi, mtumie vizuri miili yenu maana ni hekalu la Roho Mtakatifu. Na ni kupitia sisi ndio ulimwengu sasa utamjua Yesu Kristo alivyo. Lakini katika maisha yetu wakati mwingine sisi wenyewe kama ni Wakristo wafuasi, hata tukiangaliana huenda tunanuniana, huenda tunatukanana sisi, huenda jirani na jirani hatuelewani kwa kitu, pengine ni tumeanzia ardhi mpaka vyote hivyo tunanuniana. Lakini tunakuja kanisani tunasema mwili wa Kristo, sema amina.
Hili ni tatizo. Na hatuna msimamo pengine wakati mwingine. Tunafikiri kwamba Mungu anapatikana sehemu fulani. Tunafikiri kwamba Mungu anamilikiwa na mtu fulani. Na ndio maana tunatanga tanga. Tunashindwa tumlilie nani katika shida zetu. Leo hii tumepeleka nia zetu katika mlima Maria Rita kwa Mungu azipokee. Tumezipeleka kwa imani kubwa na matumaini makubwa, azipokee. Lakini pengine katika maisha yetu wakati wote ule tunashindwa kufanya hivyo, kupeleka kwa Mungu, tunapeleka kwa watu. Na ndio maana tunashindwa kwenda mbele. Na ndio maana tuelewi tena imani yetu ni ipi. Tunashindwa kuelewa ukatoliki wetu. Hili ni tatizo. Na hili ndio linaloendelea katika maisha yetu, linaendelea katika vizazi na vizazi. Leo kusanyiko hili tumesema kwamba linamdhihirisha Yesu katika ulimwengu huu, katika mlima huu Maria Rita, palipotulia, ambapo mioyo yetu inamwelekea huyu Yesu Kristo, na sisi ni wafuasi wake. Sehemu hii ambapo tunatukuza makuu ya Mungu kupitia Mtakatifu Rita alivyoishi. Ndio maana tumwendee yeye, tumwangalie huyu Rita huyu. Huyu Mtakatifu Rita ni mtoto wa familia, ametoka katika familia. Na kwa sababu hiyo tunapokusanyika hivi kumwadhimisha, tunaadhimisha vile vile familia, tunaadhimisha malezi. Na katika kuadhimisha malezi, kuadhimisha familia, Yesu anajidhihirisha katika familia zetu, anajidhihirisha katika malezi tunayotoa kwa watoto wetu, ili kesho na kesho kutwa sisi wazazi tumekusanyika katika mlima Rita, kesho tena watoto wetu watakusanyika katika mlima Rita. Kizazi na kizazi watakusanyika katika mlima Rita wakimtukuza Mungu. Lakini sisi tukija hivi tukaishia hivi na kwa watoto wetu hatujafika, hatujafanya jambo jema. Mtakatifu Rita amezaliwa katika familia, amebatizwa katika familia kwa malezi bora ya wazazi wake. Na hivi tunapotafakari neno la Mungu tunamuona Baba Antonio na Mama Amata. Antonio na Amata tunawaona hao katika siku hii ya leo. Antonio na Amata wako hapo, walezi, wazazi wa Rita. Na huyu Rita jina lake la ubatizo anaitwa Margarita. Na kutokana na maisha yake watu wakaona kwamba hii refu mno, Margarita, tuseme tu Rita. Na jina lake lina maana ni Lulu. Jina lake ni Lulu. Na Lulu hii aliishi. Lakini tunaangalia wazazi hawa Amata na Antonio, hawa ambao wanaitwa wapatanishi wa Kristo, watengeneza amani wa Kristo. Ni wale ambao wamemlea vizuri, wakamlea katika misingi ya Kristo, akakuwa katika misingi hiyo, na yeye akawa ni mnyenyekevu, mwema, mvumilivu, mtii, akaishi katika njia hiyo. Na ni kutokana na hilo, hata alipokuwa anataka kwenda utawani, wazazi wake waliposema kuna 1 2 3, akawahurumia wale wazazi kwa utii, akaingia katika ndoa. Katika safari hiyo ameenda hivyo mpaka leo hii tunapomtukuza. Katika ndoa yake ile iliyokuwa na shida kubwa, alipotukanwa sana, alipopigwa sana kwa mwanaume yule ambaye alikuwa hana maadili mema, lakini yeye akawa ni mtu wa sala. Na ndio maana tukiwa katika mlima huu, kila mmoja wetu lazima akumbuke familia yake, akumbuke mazingira alikotoka, akumbuke mwenza wake wa ndoa na watoto wake, wanawalea kwa mtindo gani.
Utakatifu unaanza pale katika familia. Na ndio maana tunasema kwamba familia ni kanisa la nyumbani, familia ni shule ya sala, shule ya imani, na hii ndiyo inayotuunda sisi tuwe tulivyo na tuweze kutambua wito wetu na tuweze kuishi inavyotupasa kama wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na katika kuishi huko tumdhihirishe huyu Yesu Kristo katika maisha yetu. Na ndio maana katika maisha, katika safari yake hiyo, Mtakatifu Rita huyu namuona aliweza kuvumilia yote, miaka 18 katika ndoa. Pamoja na hayo, akiona kisasi kile kilichokuwa kinaiparamia familia yake, na wakati huo akaambiwa na watawa, hakikisha kwamba kisasi kile kimepungua, hakipo tena. Mpaka pale ambapo anaendelea kusali, pale ambapo anasali anawaweka wale watakatifu, Mtakatifu Yohane Mbatizaji, Mtakatifu Nicholas wa Tolentino, Mtakatifu Agustino, wamsaidie aweze kuhakikisha kwamba kisasi na familia yake kinaisha. Mpaka watoto wake wanakufa, mpaka yule shemeji yake ambaye ni kaka yake mume wake Paulo, na yeye anakufa, na yeye anajiunga na shirika la Kiagustino na utawa. Na katika safari yake yote hiyo, historia hii tunaifahamu vizuri sana. Lakini katika fadhila alizoziishi, unyenyekevu, kujitambua kwanza katika maisha yetu kwamba sisi ni nani, hili linatutesa sana wakati mwingine. Sisi ni Wakristo, kwanza ni binadamu, na kama binadamu tunahitaji sana msaada wa watu wengine, na kwa sababu hiyo tuwe na masikio ya kusikiliza wengine, ushauri wao, tukue kiroho na hata kibinadamu. Na tunakuwa Wakristo, tunabatizwa, tukue katika misingi hiyo, na watoto wetu wakue katika hivyo, kwa sababu tumepewa wajibu huo. Tunapowapeleka watoto kanisani tunasemaje? Tunaulizwa na padre, wazazi, mnajua wajibu wenu kuwalea watoto wenu hawa waweze kushika amri za Mungu na waishi na maadili mema. Huwa tunaitika tunajua, twafahamu, lakini mwisho wakati tunasahau. Tunaishi katika ulimwengu mgumu, tunaishi katika ulimwengu geugeu, na wakati huo tunafanya malezi haya. Mkristo au familia ya Kikristo isiposhikilia imani, isiposhikilia malezi ya Kikristo kwa watoto wake, inapotea. Na ndio maana tunaona nini kinachotokea katika ulimwengu huu. Ndoa zinavunjika nyingi, hakuna uvumilivu, au ndoa ni maonyesho. Tumeona wengi wanaenda kufunga ndoa, au wamemuona wanayefunga naye ndoa ana hela nyingi, au ni mfanyabiashara mzuri, au ana magari. Matokeo yake sasa watu wanaolewa na pesa, watu wanaolewa na magari, ni vitu kama hivyo, na ndoa hazidumu. Hata wanapokuwa katika maandalizi, watu hawa badala ya maandalizi ya kiroho wanaandaa harusi, sherehe. Na tumeona wengi wanajaa kwenye ukumbi na si kanisani. Kwamba tusali kanisani, tuwasindikize watoto wetu hawa wafunge vizuri ndoa, alafu tukashangilie. Huko shauri yao wao. Sisi tunaenda shortcut, tunaenda kwenye ukumbi. Kinachotuleta pale tule, tunywe na tucheze kwaito. Alafu tukishacheza shauri yao huko huko watajiju. Tunawaacha hawa. Na kweli katika wiki moja watoto hawa wanataka talaka. Wanaanza kupekua kwenye vyeti vya ndoa tarehe ambayo ndoa yao ita expire, kumbe hakuna. Wanamwendea paroko. Sasa mwanamke huyu kama ni paroko aliwaletea mwanamke au aliwaletea mwanaume. Na fujo zinaanza pale. Ni kwa sababu tuko hivi, yani tunachukua kirahisi mambo yetu ambayo ni imani. Na wachumba ni kama anasema kwamba Mtu anavyogawa pipi. Watoto wetu leo hii wanawachumba wanafikiri kwamba neno mchumba ni rahisi tu hivi hivi. Kwa hiyo wavalishwe pete, hata mengine hatujui hata maana yake nini. Vaa tu pete, anavalisha mwanaume, kijana wa kiume anaweza kavalisha hata 10. Wote wachumba wa huyu. Kwa sababu yeye havai, anayevaa ni mwanamke tu. Alafu tunaenda hivi hivi malezi haya. Na sisi wazazi tuko karibu na watoto hawa. Tuko busy mno. Ndio maana tusali, baba sali, mama sali. Na hapo pengine tuongee tunanuniana. Sasa tunalea nini watoto? Tunawaathiri kisaikolojia watoto hawa. Tutapata utakatifu? Tutaona watoto hawa wanafanya maamuzi imara kama Mtakatifu Rita? Tutaona watoto hawa watii? Na ndio maana ni tatizo kwetu, na lugha hizi za mitaani zinatuingia. We baba unaitwa dingi, unakubali dingi wewe tu. Sasa dingi, unasemaje mwanangu? We dingi. Na tumeshasahau tunu zetu za Kiafrika ambazo ni muhimu sana katika maisha yetu. Mtoto awe wa kike wa kiume aweza kavaa ovyo mbele ya wazazi wake. Lakini leo hii tunashuhudia nini? Mtoto wa kiume amevaa mlegezo, oya dingi, sinaweza mwanangu. Mtoto wa kike amekuja na kimini, amevaa kimini kifupi kabisa, anakuja mbele yenu wazazi. Na nyinyi hamsemi neno. Na tena hata hivyo umeshika Biblia unaenda kanisani. Hujaenda kwa ajili ya kuonyesha mamisi kule. Unaenda kumwabudu Mungu. Kama tutashindwa kuheshimiana sisi, mtoto amheshimu baba na mama, na baba hana habari na watoto, hatuwezi kusema kwamba tunamheshimu Mungu. Kwa hiyo malezi ni muhimu sana. Ndio maana nasema kwamba tunaadhimisha malezi hapa. Tunaadhimisha malezi ya Mtakatifu Rita tunayemwita ni somo wa mambo yaliyoshindikana. Huyu aliyelelewa hivi. Tunaandaa watoto wetu kuwa watakatifu kwa sababu sisi wenyewe tunaishi kitakatifu katika maisha yetu. Hii ni tatizo. Tumeshuhudia katika ulimwengu huu mambo ya ajabu yanayotujia katika utandawazi huu ambao hatupo mbali, tupo humo. Leo tunaona ukizubaa mzazi utaletewa mchumba huyo, ukisema nitambulishe, mwanaume anakutambulisha kijana mwenzake wa kiume. Ushoga na tutawala kutokana na malezi haya. Wewe utafurahi wewe baba na mama, mtoto wako anasema nimepata mwenza wangu. Mwenza wako tumuone, unashangaa mtoto la kiume linaonyesha mtoto mwenzake wa kiume. Huyo hapa, utasema nini huyo? Kwa sababu tunapotea. Na tunapoteza mwelekeo kwa sababu tumemsahau Kristo na tumesahau kwamba kumbe familia zetu ni hekalu la Utatu Mtakatifu. Na kwa nini familia zetu ni hekalu la Utatu Mtakatifu? Ni kwa sababu kwanza sisi wenyewe tumeumbwa kwa sura na mfano wa Utatu Mtakatifu. Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu mmoja ambaye hagawanyiki. Lakini Mungu huyu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ni familia. Familia zetu lazima ziweze kuwa na sura na mfano wa Utatu Mtakatifu. Zisigawanyike. Lakini baba na mama nyinyi mnatukanana mbele ya watoto wenu. We mpumbavu, huna maana, na we huna mshenzi, nini nini nini. Mwenye ngumi kali basi anamuotesha nundu mwenzake. Na baadaye huyu anaenda kulala kwenye chumba cha watoto. Tunawapa mfano gani watoto hawa? Alafu na sisi tunajifanya tuko katika ulimwengu wa kisasa, tunaharibu. Na haya yanaingia katika dini. Hatuna uchaji wa roho, Hatuna moyo wa ibada. Tunapenda mambo ya nje. Tunapenda Yanga na Simba. Tunapenda ushabiki huu. Tumeleta mambo ya siasa kanisani, kwenye jumuiya.
Ukienda baba anasema nawakilishwa na mama. Kumbe kuna kuwakilisha katika kusali. Haya yote yanatupata sisi. Sasa lini tutakuwa watakatifu? Tunatembea kwa watakatifu. Tumesikia sana somo la pili, Jinsi mji ule unavyotangazwa, Mji ambao ni wa raha. Ndiko tunakotaka kwenda mbinguni. Kama tunataka kwenda mbinguni, sasa tunaendaje mbinguni hivi? Tunaenda kukomunika, tunaenda kama tunaenda, tuko katika jeshi hilo. Tuko kwenye gwaride hilo. Huyu mikono hivi unaenda hivi, alafu hatuheshimu hata kanisa takatifu. Hatukumbuki tena kwamba lazima tuungame. Hatujui kwamba Yesu tunayempokea katika ekaristi takatifu ni mtakatifu wa watakatifu, chemchemi ya neema zote. Ni huyu huyu tunayempata katika kitubio, mpatanishi. Kwa hiyo tunakimbia tu mwili wa Kristo, amina. Lakini hatujaungama, tuko katika dhambi ya mauti. Tutakuwa watakatifu. Na matokeo yake tunaenda kukanyaga mafuta. Sijajua kama Mwanza nyinyi mnapanda ndege kwenda kukanyaga mafuta. Au kwa Dodoma sijui, kwa Dar es Salaam wako karibu na wakanyaga mafuta pale. Pale ni kupanda tu daradara, umeshafika tayari unakanyaga mafuta yako narudi. Tunafanya hivi kwa sababu tunahangaika kwa mtindo huu. Tumekuwa na imani haba ambayo haina mizizi. Hatutapata katika watoto hawa wakina Mtakatifu Rita, Lulu, hatutazipata katika watoto hawa kwa sababu malezi tunayotoa si mazuri. Na ndio maana tunapokusanyika hapa tunaambiwa katika Injili, amani na wapeni. Yesu anatoa amani, si kama ulimwengu unavyotoa amani ile ya ndani. Tuna amani, tunayo amani. Sasa msifadhaike mioyoni mwenu. Kama mnafadhaika, maanake amjui mwendee nani. Lakini msifadhaike mioyoni mwenu. Kisoma Injili hii sura ya 14 hii mstari wa kwanza anasema msifadhaike mioyoni mwenu, muwe na imani kwa Mungu na kwangu. Yesu anasema wekeni imani hii itawafanya msifadhaike mioyoni mwenu, mtamkimbilia. Na ndio maana nafasi hii Mlima Maria Rita ni sehemu nzuri ya kuweza kujibwaga, kujirusha kwa Yesu, kumwambia shida zetu zote katika mahali hapa, ili aweze kutusaidia katika maisha yetu. La sivyo tutashindwa. Na ndio maana tunapopata mafundisho yetu vizuri, tumesoma vizuri sana katika somo la kwanza, tumesikia Paulo amefanya kazi kubwa sana. Amehubiri, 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 amehubiri habari njema, lakini amekuja wazushi ambao wanatuokota kila siku hapa. Wanatuokota, wanatutembeza wanavyopenda wao wenyewe. Matokeo yake imani yetu haieleweki tena. Wanatuendesha. Waliwaendesha hawa, lakini tunaona mama kanisa alivyoonyesha njia kwa watoto wake. Leo tunashindwa kumsikiliza mama kanisa anavyoonyesha njia kwa watoto wake. Tunaona kwamba tunapotoka, tunakimbia, na matokeo yake tunapotea katika mafundisho haya ya kigeni. Na ndio maana tunapoadhimisha sherehe ya Mtakatifu Rita, somo wa mambo yote yaliyoshindikana, na katika nchi zingine ni somo wa wanawake wale ambao wanateseka katika ndoa zao. Tumwombe Mungu atusaidie tuweze kuwa na malezi bora, malezi ya Kikristo katika familia zetu. Na malezi haya yatatufanya tuwe watakatifu. Na malezi si maneno, ni pamoja na maisha yetu, kuonyesha mifano kwa watoto wetu. Tusiwe busy mno, tuwe na muda wa familia, tuwaonyeshe njia, tuweze kufahamu watoto wetu wana mahangaiko gani na tuwasaidie kwa mtindo gani, na katika kuwasaidia huko waweze kupita katika changamoto hizo na wafaulu vizuri, kuliko kwa shauri yenu nyewe wenyewe, kuliko kwamba tunapata zawadi nyingi sana tujui zimetoka wapi. Wengine ni majambazi watoto wetu hao, na wengine ni wavuta bangi, Na wakati mwingine wakatuletea zawadi, sasa asante mwanangu, bila kujiuliza wewe umepata wapi. Hatuulizi. Tunapomwadhimisha Mtakatifu Rita tuangalie hayo. Tuangalie tunu hizo. Tuangalie kwamba pamoja na kwamba alitukanwa, alipigwa, lakini kwa unyenyekevu, kwa wema, kwa uvumilivu alimbadilisha mwanaume. Na vile vile sisi wenyewe kwa unyenyekevu, kwa uvumilivu na kwa wema tutabadilisha familia zetu, tutabadilisha ulimwengu. Hatutalalamika kwamba hapa maadili yamemomonyoka, maadili, tutaimba mno nyimbo hizo, hatutaimba. Tutaona kwamba tunafanya matendo ambayo ni muhimu kwa ajili ya maadili mema na ya kumwendea Mungu pamoja na familia zetu. Wanarita mnaopokelewa na wanarita mliopo, basi tuangalie hayo yote. Mtakatifu Rita anatupeleka, anatuonyesha njia ya kufika kwa Yesu. Kupenda msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na si kuuona kwamba ni mateso, ila ni ushindi. Ni bendera ya ushindi. Kwa hiyo kuikumbatia na kuishi navyo takiwa, kuwa mwanga kwa watu wengine. Vyama hivi vinatusaidia sana kutambua wajibu wetu kama Wakristo. Basi kwa maombezi ya Mtakatifu Rita tunawaombea na tunawaombea wanarita na tunajiombea sisi sote kama kanisa, na tunaombea eneo hili, eneo takatifu, iliwe sehemu ya kukutana na Mungu kila wakati. Ili unapotoka huko, ngoja nikakutane na Mungu, ni sali hapa patulivu, nikaongee naye. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante Baba Askofu kwa msisitizo wa neno la uzima, malezi ya familia, kujitambua na amani ya kweli. Asante sana. Tuendelee kutafakari neno hili katika familia zetu na katika maisha yetu.